Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, katika kipindi chetu cha leo kulikuwa na story mbili tatu ambazo nilikuwa nimekuandalia, nimekuletea kuhusiana na harakati za mchezo wa boxing, hususan ngumi za kulipwa siku hii ya leo. Stori ya kwanza ambayo nilikuwa nimekuletea siku hii ya leo ni kutokana na tukio lililotokea hivi karibuni juzi kati katika shirikisho la ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC kuhusiana na matokeo ya mabondia wote wa Tanzania kufutwa katika mtandao wa Boxer Record. Tulijaribu kufuatilia swala hilo, tukaonana na rais wa chama cha mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania ambaye ni Mheshimiwa Gapita. Alitufafanulia, akatueleza kuwa ameunda tume ya kuweza kuchunguza chanzo cha matokeo kufutwa katika mtandao wa Boxer Record, na tume hiyo itafanya kazi ndani ya siku 7, na tume ilishaundwa na imefanya kazi. Baada ya kufanya kazi, na Agapita ambaye ni rais wetu alifafanua hilo swala.
Anashukuru. Hii ndio ripoti ya tume. Hii hapa ndio ripoti ya tume, na hii ripoti imeenda mpaka juu, upande wa juu wa serikali, mkurugenzi anayo, katibu wa baraza anayo, na nao wameipitia kama tulivyopitia sisi. Baada ya kuisoma sisi pamoja na mimi pamoja na kamati yangu tumegundua madhaifu mengi kwenye ripoti hii ambayo ilikuwa mengi yalikuwa ni kwa ajili ya utendaji. Pambano la tarehe 16 halikuwa kwamba ndio chanzo kikuu, pamoja ndio chanzo kikuu, lakini imelifaa mapambano ya nyuma ambayo yalikuwa yanatumwa kule BoxRec yakana matatizo chungu mzima. Kwa hiyo tulishaonywa kama Tanzania, nafikiri mwaka 2018 tukio lilitokea, watu wakatuma matokeo ya ovyo, tukaonywa. Ikatokea mwaka 2019 ikarudia tena. Kwa hiyo shughuli ya matokeo kuingizwa ovyo BoxRec yameanza toka mwaka 2018, 2019, na ndio chanzo matokeo yalikuwa hayaingizwi BoxRec, yalikuwa hasomi kwa sababu tumeonywa mara chungu mzima, tukawa haturekebishi. Sasa watu wa BoxRec wakawa na hofu juu ya utumaji wa matokeo yetu kama Tanzania, wakawa na hofu. Kwa hivyo pambano la tarehe 16 sasa likawa ndio kwamba hitimisho ya maovu yote ambayo tulikuwa tunafanya huko nyuma. Na ndio maana baada ya kuona kwamba matokeo yalikuwa hayatumwi huko nyuma, mimi nikafikiri kama kiongozi labda alikuwa na katibu kalemewa, labda na kazi ni nyingi, kwa tukaona labda tumuongee mtu wa kumsaidia ili haya matokeo ya Tanzania yaingie. Mapambano yako kutoka 2019 hajaingia mpaka leo ninavyokuambia hajaingia. Ukiacha haya 2020, lakini 2019 mapambano mengi hajaingizwa kwenye BoxRec. Kwa hivyo chanzo ilikuwa ni hicho. Walikuwa wanapeleka matokeo ambayo nafikiri BoxRec hakuwa hawaridhishwi nayo. Kwa hivyo kufanya BoxRec wakasirike, na kutokea pambano la tarehe 16 ndio ikawa sasa ndio hitimisho ya mapambano ya Tanzania kuondolewa kwenye BoxRec.
Kuna swala lingine ambalo lilijitokeza hapa kati kuhusiana na pambano ambalo alikuwa amecheza kati ya bondia kutoka nchini Thailand na bondia wa Tanzania Khalfan Twaha Kiduku. Pambano hili liliandaliwa na kampuni ya Gold Boy Africa. Tabia hii ilikuwepo toka kipindi cha nyuma huko, ilikuwepo sana, lakini kutokana na kwamba sasa hivi tuna chama kimoja tofauti na ilivyokuwa awali na tuna usimamizi mzuri, tutegemea hii tabia itakuwa imekwisha na itakuwa imekoma kabisa, ili kuweza kuendeleza mchezo, kuweza kuwanyanyua mabondia, kuweza kutoa ajira kupitia huu mchezo, kupitia fani na vipaji vya hao mabondia wa Tanzania. Tabia hii ni tabia ya udanganyifu, mapromota wadanganyifu, mapromota matapeli, mapromota ambao wanatumia maslahi, wanatumia nguvu na vipaji vya mabondia kwa maslahi yao, nguvu na jasho la watu kwa maslahi yao, Huku wao wakipoteza nguvu zao kama ilivyokuwa huko awali. Mabondia walikuwa wanatepeliwa sana, wanaibiwa sana, huku wakiwa hawajielewi. Lakini tutegemee hiyo tabia itakuwa imekwisha. Kwa sasa hivi tuna utaratibu mzuri kiasi cha kwamba paka wadhamini wanajitokeza, wanakuwa wengi, wanadhamini kutokana na kwamba utaratibu wetu sasa hivi ni mzuri. Lakini bado kuna hawa watu wanaendelea kujitokeza kuingia kuweka doa katika mchezo wa ngumi, na hili doa litasababisha kuleta madhara mengi. Wadhamini watatukimbia, mabondia watakuwa wanapoteza nguvu zao, wanatepeliwa, wanaibiwa. Kusema kweli hii hali inasikitisha sana. Katibu wa chama cha mchezo wa ngumi za kulipwa amethibitisha.
PROMOTER ambaye ameandaa pambano la tarehe 30 mwezi wa 10, kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa katika kikao chake cha kamati ya utendaji, baada ya kupokea maoni ya kamati za nidhamu, tumesitisha, tumesuspend, si kwa lugha nzuri ya Kiswahili, tumesuspend kibali chake kwa muda wa mwaka mmoja. Yeye mwenyewe kwa maana ya kama mdau wa ngumi za kulipwa pamoja na kampuni yake kwa maana ya Golden Boy Promotions. Kwa hiyo tunapozungumza, Shomari Ayub Kimbau ambaye ndio mkurugenzi wa Golden Boy Africa Promotion, yeye na kampuni yake wote wamefungiwa. Lakini pili, ameelekezwa kulipa madai sio ya mabondia tu, ana madai kadhaa kwa watu wa huduma pia waliotoa huduma kwenye pambano lake awalipe. Lakini pia tunaenda kwenye mamlaka nyingine za kiserikali ili kuweza kumlazimisha atoe malipo ya mabondia. Kuhusu swala la BoxRec, mimi ni waombe wadau, sisi kama commission tunaendelea kupambana. Kwanza matokeo yetu yarudi, lakini zile changamoto ambazo zimesababisha BoxRec waondoe matokeo yetu zirekebishwe, na nachoweza kusema ni kwamba zimerekebishwa, kwa sababu wakati changamoto hizi zinatokea, moja kati ya sababu zilizosababisha hilo ni video zetu kutokamilika, yani kutoonyesha tukio lote linavyotakiwa kuwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tumewasilisha maelekezo yetu kwanza kwa videographers ambao wanafanya kazi na TPBRC, wahakikishe kwamba wanaporekodi mapambano yao wahakikishe wamerekodi kila kitu kinachotakiwa. Na pia vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru pia pamoja na kuwaunga mkono Jackson Group ambao wao pamoja na mimi binafsi tumefanya jitihada kubwa sana ya kuhakikisha tunawasiliana na BoxRec na matokeo yetu yanarudi, na in no time nachoweza kuwaambia ni kwamba hatuna muda mrefu matokeo yetu yatarudi. Tumewapelekea videos za pambano lililopita, wamefanya review wenyewe, wamesema kwamba ziko sawa sawa. Tumewapelekea results za matokeo ya pambano lililopita, wenyewe wamesema kwamba ziko sawa sawa. Kwa hiyo wanafanya marejeo ya mwisho ili kuweza kurudisha sio pambano hilo tu, mapambano yote ambayo yalitolewa.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hayo ni baadhi ya machache ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo katika stori zetu za leo kuhusiana na kipindi chetu hiki cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Naomba tuendelee kushirikiana namna hii kwa maslahi ya kujenga, si kubomoa, kudumisha, kuendeleza, kuhakikisha kwamba tunaimarisha fani na vipaji vya mabondia wa Tanzania, kuhakikisha kwamba boxing inafika hatua ambazo zinastahili ili kuitangaza nchi yetu katika nyanja mbalimbali za kimataifa kupitia fani hii ya mchezo wa boxing. UKC TV tuko pamoja namna hii. Asanteni sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi.